Ukipata nafasi ya kulisoma neno la Mungu, ikiwa wewe una zamu ya kulisoma neno la Mungu kanisani, lipitie kabla. Soma tu, si kwamba wewe hujui kusoma, lisome vizuri. Kitu ambacho umekipitia ni tofauti na kitu ambacho umekiona mara ya kwanza. Kwa hiyo pitia vizuri, alafu wakati wa kusoma, soma kwa sauti yako ambayo Mungu amekupa, natural voice, soma nayo ili sauti yako. Usijaribu kuweka mikogo, usijifanye sijui kama ni unataka kuiga kama Kiswahili unataka kuiga kama Kiingereza. Soma kitabu cha Matendo sijui mitume sijui nini. Wewe soma kwa kunyoka, yaani hata kama lafudhi yako wewe ni Mpare fulani hivi, au pengine wewe ni Mhaya, au pengine wewe ni Mfipa, yaani ile sauti yako isikike tu, hata kama ukisikia unajua huyu ni Mhaya, huyu ni Mpogoro huyu, hakuna shida. Yaani wewe usome, anayesoma vizuri ndio mhubiri namba moja. Kwa hiyo neno la Mungu lisomwe kwa sauti yako, epuka mikogo. Unajifanya iko sawa, unamsikiliza sijui pengine msikilizaji I mean, mtangazaji fulani anaongea kwa bezi, wewe unaamua kuja kusoma neno la Mungu kwa kutumia bezi. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sijui nini. No, usiweke mikogo kwenye neno la Mungu, soma alafu epuka kufanya eneo lile kama sehemu ya kujionyesha. Yaani unakuja pale pengine sio na kitenge chako kipya sio na nini, alafu unakuja unakaa pale mbele unaanza kuangalia watu kama vile unakatakata roho fulani hivi, una vimacho una nini. No, pale sio sehemu ya maringo, pale ni sehemu ya neno la Mungu. Mungu anaongea, anatumia kinywa chako kuongea na watu wake. Kwa hiyo liheshimu neno la Mungu, liandae na ukilisoma, soma, toa sauti, voko itoke sauti, toa sauti, proclaim, yani tangaza, watu wasikie, tamka maneno vizuri, watu wasikie. Sio unafika pale unaenda kujisomea mwenyewe, sio kitabu cha Matendo ya Mitume, no, neno la Mungu linatakiwa liwe proclaimed, litangazwe, litangaze. Nakutakia Dominika njema ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Bye bye.